Mdai wako.
Wewe ni nani?
Ngosha. Bwana mzee, shikamoo.
Mali hapo.
Ase, nisamee bure kwa kuchelewesha pesa yako, nimeleta hii hapa hela yako. Shika basi mzee.
Wewe bwana mdogo una matatizo sana bwana. Yaani 20,000 miezi mitatu. Eh? Unafanya kusudi wakati mtu lisemi wiki moja tu. Nyinyi mnataka ubayo.
Mzee, niliuguliwa afu nilipata matatizo.
Sio unauguliwa nini?
Nilipata msiba nikaenda Mwanza.
Unauguliwa uguli nini? Wewe unafikiri mimi sina shida? Eh?
Mzee bwana.
Unaniletea hela ya taliba hujaweka juu cha juu hujaweko. Unaniletea kavu kavu kadeti.
Hela ngumu. Mzee, hela ngumu sasa hivi mzee.
Haya sawa, utakuja teni.
Ya, mzee mimi nishakulipa hela yako.
Ushakulipa hela yako na nijibu mimi ule.
Mzee bwana, nishakulipa hela yako, sitaki matatizo na wewe bwana.
Unaona anavyonijibu huyu mtoto huko mjinga huyu. Mkatili sana wa kinafsi huyu. Anajibu hivi hivi kavu kavu leo hana shida. Atakuja tena kuoni. Mbavu zake.
Kweli nimemkuta kweli bwana Bambo kweli. Mheshimiwa Bambo eh.
Oh, Kingwendu.
Eh bwana eh.
Na mimi ndio nilikuwa natoka huko.
Ah.
Eh bwana, na mimi naenda kwenye pilika zangu na watu wamenipigia huko na nini.
Ndio ulikuona?
Ndio nilikuwa natoka.
Eh, ila kwa kweli.
Eh.
Vipi?
Ah, ndio nilikuwa natoko.
Ndio ulikuwa unatoka?
Eh, nilikuwa natoko eh.
Yeah. Bibi nangu.
Bebe nangu we.
Haya sasa ndugu yangu sawa sasa.
Ndio.
Nimekuwa kama zali zalina.
Ndio Kingwendu.
Nilikuwa nakuja kwako ndugu yangu. Wewe ndio swaiba wangu Bambo Mbambuline.
Ndio. Eh, ni kwelo. Eh, kwelo.
Au sio? Chako changu changu chako.
Ndi imani yake.
Au sio bwana?
Eh, ndi imani yake.
Ndugu yangu mimi nina shida.
Eh.
Shida yangu ni ndogo, nikopeshe shilingi 1000. Na sio nikopeshe wewe wangu nipe tu. Nipe 2000 tu nikapate kitoga pale, nikapate kula na watoto nyumbani.
2000 eh.
2000 tu wewe mwanangu. Eh.
Umeniotei.
Ila kwa kweli.
Ah, wewe ndugu yangu bwana, tuko pamoja bwana, hii swala mbona ni dogo sana ili Kingwendu.
Au sio?
2000 tu.
Eh.
Ah, ngoja nikupatie bwana.
Eh, sawa. Nakushukuru. Eh, wewe mwanangu bwana wewe. Mm. Wewe mwanangu bwana.
Ah, mbona kunishidi wewe ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Tumetoka mbali.
2000 tu.
Yaani tangu tuko Kigogo.
Mbona 2000 lazima nikupatie Kingwendu?
Tuko Kigogo kipindi kile mwanangu Bambo. Mvua inanyesha kule, mnakimbilia Lutinda pale na familia yako.
Eh, eh.
Kipindi hicho mko Jangwani pale.
Nakimbili kule kama
Mbona maliza mifuko ndugu yangu 2000 tu unamaliza mifuko yote 2000 tu ndugu yangu unamaliza mifuko yote. Unamaliza mifuko yote, mifuko yote iko nje. Eh, bibi mheshimiwa.
Mungu wangu.
2000 tu unamaliza mifuko yote 2000 tu baba.
Kingwendu.
Eh.
Jamani binadamu kwa kweli. Yaani, hivi mimi jamani heli sino. Kingwendu mimi yani jamani kwamba binadamu hawana hurumi.
Eh.
Hivi ulivyokuwa wewe umetoka nchi gani?
Nimetokea huku kona huku, nilikuwa nakuja hapo nikamwona ndugu yangu Bambo, nimetokea kona hii hapa.
Hujakutana na kijana Ngoshi yule?
Nimekutana naye.
Mama.
Amevaa sweta hivi leusi na mstari meupe pembeni.
Bwana wewe nilikuwa namdai hela yangu kaja kunilipa hapa tena tumebwatizana kweli kweli kanipa mimi 20,000.
Eh.
Ni yangu nikupatie wewe ni kwa mkwalo nikupatie hata 5,000.
Ndio.
Sizione. Amenipa sasa hivi hapa natoka naye katoka tumeacha nisi wala tapo yani kwa kweli kokote hakuni.
Hela imeyayuka.
Eh, sasa imeyuko hela.
Ese jamani. Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Yaani ukiona na dalili kama hizi mtu amekupa pesa, halafu ghafla pesa huioni.
Ndi. Eh. Hiyo ndio.
Ingia kwenye akaunti ya YouTube ya Bwana Imani Mandoto.
Eh.
Daktari Dr.
Akaunti ya nane?
Imani Mandoto.
Mandoto, Imani Mandoto ndio.
Pale ndo unapata jibu.
Eh.
Una simu kubwa hapo? Ya touch.
Simu kubwa na sina.
Hebu ngoja. Ah, mimi nayo. Unaona? Unaona? Sasa hapa unaingia kwenye akaunti moja kwa moja Imani Mandoto.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Unapata jibu lake.
Sawa.
Umeona?
Eh, Imani Mandoto ndio.
Sasa ukiona ndoto, ukiona vitu vya namna hiyo, vitu na kusumbua sumbua, una problem,
Mimi jibu langu namba 8.
jibu la namba 8.
Eh, ndio.
Vitu kama hivi huwa vinatokea sana katika jamii. Watu wengi sana wanajikuta wanapoteza fedha. Unakuta mtu ana pesa yake akiiweka, anakuta siku mbili tatu haipo, au mwingine anafanya biashara. Kuna aina ya watu wakija wakikupa pesa, ukichanganya na pesa zako zote zinaondoka. Vitu hivyo vipo, kwa sababu hivyo vitu vipo na vinaitwa chuma ulete kopela. Na hizi chuma ulete kopela zipo za aina nyingi, lakini kuu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mtu chuma ulete kopela anamiliki jini, na kuna mtu chuma ulete kopela ni dawa. Anachukua ile pesa, anaikula dawa, anaipaka, akija akikupa wewe dukani kwako, ukimpa bidhaa, ukichanganya ile pesa tu, zile pesa zote zinahama, zinakwenda kwake yeye huyo mtu. Kwa hiyo namna ya vitu hivi Namna ya kuweza kuvidhibiti, vipo vitu ambavyo nakiweza kukuelekeza unaweza kuvidhibiti. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha unapopewa pesa na mtu, ni lazima hiyo pesa uiweke pembeni kidogo, yani usichanganye na pesa zako zingine kwa muda fulani. Lakini pia ni lazima biashara yako uweze kuipatia kinga. Mfanyabiashara yote unaofanya biashara, ili kuepuka chuma ulete kuanzia ya jini mpaka ya dawa, ni lazima uweke kinga kwenye biashara yako. Na mimi Dr. Imani Mandoto ndio mtu pekee na ndio mtu sahihi ambaye naweza kuwekea kinga katika biashara yako ukaweza kuzuia chuma ulete ya aina yoyote, iwe ni ya dawa iwe ni ya jini, tukaweza kuzuia. Kwa hakika kama usipoweza kudhibiti chuma ulete, usipoweza kumdhibiti chuma ulete kwa kuweka kinga, hakika utakuwa kila siku unaweza kupoteza pesa zako, unaweza kuingia hasara. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wengi, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara huwa wanawaweka vijana katika zile biashara. Wale vijana wanapouza na biashara haina kinga, maana yake kila siku utakuta ukipiga hesabu, ukifunga hesabu unakuta kuna shoti, na watu wengi wanawatumu, labda wale vijana wanakuwa labda wanaiba zile pesa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kunakuwa watu wanatawaliwa na hizi chuma ulete kopela. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara unayemiliki pesa, labda unafanya biashara ya duka, unafanya biashara ya Tigo Pesa, hawa hasa watu wanaofanya mambo ya Tigo Pesa ndio nawashauri sana waweke kinga, kwa sababu chuma ulete wote hasa wa kutumia majini, wa kutumia dawa, huwa wanazunguka katika hizi sehemu za pesa, za kutoa pesa, za kuchange pesa. Kama unafanya biashara ya bureau de change, lazima uweke kinga, na kinga pia zimegawanyika kulingana na biashara yako. Kama biashara yako ni kubwa, na kushauri na wewe uweke kinga ya pete, uvae pete ambayo inayozuia nguvu za majini kuvuta pesa zako. Maana yake nguvu za majini pia zinatumika kuweza kuvuta pesa, hasa majini chuma ulete kopela. Kwa hiyo kama wewe unapoteza pesa katika biashara yako, ama kuna wakati ukiwa na pesa unakuwa unaona zinaondoka katika mazingira ambazo huyaelewi, ni vizuri ukanifanyia mawasiliano Dr. Imani Mandoto ili niweze kukusaidia, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye pesa zako, labda za kupokea hata mshahara. Maana watu hawakopeli kwenye biashara tu, wanakopela mpaka mshahara. Wafanyabiashara wengi pia ni wahanga, wafanyakazi pia wengi ni wahanga. Unakuta mtu una mshahara mkubwa, lakini ukiupokea tu unapokwenda unapotumika haujui, ukaenda kujua hiyo ni chuma ulete kopela ipo katika maisha yako. Kwa sababu chuma ulete kopela inaweza kuwekwa kwenye biashara yako, inaweza ikawekwa katika maisha yako ya kazi yako, unaweza ukawekwa katika biashara yako unazofanya, bodaboda, mama ntilie, watu wanaofanya biro hadi chenji, watu wanaofanya biashara za kutigo pesa wanakabiliwa sana mambo ya kopela. Kwa hiyo wewe mtu unasumbuliwa, kama umeshaanza kuona kitu hicho kinakusumbua, nifanyie masomo Dr. Mandoto. Lakini kama hakijakufanyia, hakijaweza kukuzuru bado, lakini unafanya biashara hiyo, pia nakushauri uweke kinga ili kuepuka vitu kama hivyo. Nifanyie masomo Dr. Imani Mandoto kama unahitaji huduma ya aina mbalimbali ya uganga wa jadi au kuna dawa unayohitaji, nifanyie kwa namba yangu ya simu 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nifanyie namba zangu mawasiliano, namba zangu hizo ili niweze kukusaidia popote ulipo. Na ieleweke, mimi Dr. Mandoto natumia nguvu za majini na mizimu, sio mpaka uje. Popote ulipo ukinitumia jina lako la baba na la mama, ama ukinitumia picha yako, naweza kukusaidia kukuwekea kinga na kukuondolea chuma ulete kopela katika biashara yako. Lakini nikuombe pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa ninaziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.
Unaona hiyo? Hey, ndo suluhisho ndo naangalia hiyo la duniani.
Ndio. Kumbe chuma uleti.
Umeona chuma ulete hiyo.
Kumbe yule bwana mdogo chuma uleti yule.
Kwa hiyo usisumbuke.
Tulia.
Kuna vitu vingine tu unaenda kwenye account kule, ikiwezekana una subscribe, una like, una comment, no problem.
Tulia. Atarudishe. Yule atarudisha tu. Yule atarudisha.
Basi mwanangu hiyo tu bwana.
Asante sana bwana, umeniokoa bwana.
Pole sana.
Asante bwana, lakini usifikiri kama nimekunyima.
Hapana. Wacha mimi nitahangaika sehemu nyingine.
Basi hata kutoka kwenye sitoki, ngoja nirudi ndani.
Na ule ndo shaondoka tu.
Wewe angalia mifuko imekuwa kama pepe.
Yaani yake ya Mungu chuma ulete si mchezo. Yaani ukiona dalili za namna hiyo tu basi usijali, unaingia kwenye akaunti tu ya Imani Mandoto. Unaona bwana, unaangalia what problem, what happened, what this my friend. Na duniani. Hilo si sawa tu kusubscribe, kucomment na problem. Na mimi ngoja nikamng'ang'anie bambo, huenda jungu kuu alikosi ukoko. We, akosi hata 100 ila kwa kweli. Bambo we bwana we. Jungu kuu alikosi ukoko, ukosi hata 100 tu.